Katika kina cha msitu wa Kaptagat kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet, ajuza wenye umri wa kati wa miaka 60 na 80 wamepata njia ya kipekee ya kuimarisha afya na kulinda mazingira. Kila wiki hujifunga kibwebwe na kushuka uwanjani kusakata kabumbu, wakisema mchezo huo huwasaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuimarisha miili yao na kuwapa furaha ya kurejea siku ya ujana. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Hamrere zao za sauti hupasua utulivu wa mchana kwenye ukingo wa msitu wa Kaptagat, wakitokea kwenye njia mbalimbali wakiwa na jezi za mpira, baadhi wakiwa na viatu vilivyochakaa na wengine bila viatu kabisa. Nyanya hawa huonyesha kuwa umri si kikwazo cha kushiriki michezoni. Lakini kwao si mchezo wa burudani pekee. Wanawake kutoka timu za Chepkosom, Tendwa, Kapkuto, Sabor na Kimore wamegeuza mpira wa miguu kuwa nyenzo ya kuhifadhi msitu wa Kaptagat. Wakati jitihada zikiendelea za kukomesha ukataji haramu wa miti, uchomaji wa mkaa na ufugaji usioruhusiwa, wao hutumia mazoezi yao kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira.
Sasa mbele nilikuwa na ugonjwa hii ya makoti, hata sikuwa natembea, nimekuwa nikikaa tu kwa mlango, lakini vile nilikuja kucheza miguu imenyoroka vizuri sana, niko sawa kabisa, stress imepotea, tuko na freedom ya kumove, hata wazee wanatubali sisi tuendelee na hii mchezo.
Kama pressure ilitoka ama hii arthritis ilitoka, sinaona mabadiliko mingi. Hata kufanya kazi kwa nyumbani nimefanya, nimemaliza, hata mpaka labda hata nimesonga ya jioni na kukuja kuanja.
Mazoezi yao hufanyika mara tatu kwa wiki bila uwanja wa kisasa, hutumia maeneo ya wazi ndani ya msitu ambapo ardhi yenye miinuko huwajengea nguvu.
Sisi tunachunga forest. Saa ile tunacheza mpira hakuna mwenye ataweza ingia. Akaeleza mimi gogo, unasikia wapi? Mnaeleza kiuno, sijui umu umu. Akanieleza utaingia mpira, nikaeleza eh, nikaingia mpira. Sasa mimi nasikia afya yangu mzuri sana.
Ukiniona hivi naweza kuruka, naweza hata kucheza. Hapa tumbo imeisha, sina stress. Mimi nimekaa stress free.
Mbali na afya, mpira wa miguu umewapa nidhamu, urafiki wa kusudi. Ingawa majukumu ya nyumbani bado yanatangulia, ratiba ya mazoezi imekuwa sehemu muhimu ya maisha yao ya kila wiki.
Unaona hata mimi sasa ni 70 years na bado nina cheza kabisa. Siku hizi niko na nguvu kabisa. Hakuna sasa nikifika nyumbani lazima nimtengenezee mzee maji ya kuoga, nimtengenezee sapa ili saa ile mimi natoka atafurahia kwa sababu anaona kila kitu natengeneza vilivyo.
Hata hivyo, ukosefu wa viwanja vya mazoezi unasalia kuwa changamoto.
Hawakuangi na hiyo nafasi ya kupewa nafasi katika mashule zetu ya msingi hata ya sekondari.
Tuko nayo, tuko na one pair ya uniform ya kuchezea. Hatuna viatu, hata ukiniona saa hii niko na mguu tu, sina viatu, hatuna viatu na bado tunataka nguo ngine ya kuchezea.
Mbali na kusakata kabumbu, nyanya hawa pia hupanda na kutunza miche, kusafisha mazingira na kutoa taarifa wanapoona dalili za uharibifu. Katika kitovu cha msitu wa Kaptagat, kina nyanya ukipenda bibi wamejikusanya hapa, si katika kunywa chai, bali katika kujihusisha na mchezo wa soka. Ni jambo ambalo wanasema linawasaidia pakubwa katika kuimarisha afya yao na kuondoa msongo wa mawazo. Elvis Kosgei, KTN, katika msitu wa Kaptagat, kaunti ya Elgeyo Marakwet.